Karibu kwenye kipindi chetu. Tunaye mgeni wetu leo, Pastor Caesar Masisi. Tuna mengi ya kuzungumza na yeye. Tutazungumza masuala ya kijamii, masuala ya kiuchumi na masuala ya kifamilia. Usiende mbali, baki na sisi mpaka mwisho wa kipindi hiki. Karibuni sana. Karibu mheshimiwa.
Asante sana.
Habari ya kwako?
Njema, tunamshukuru Mungu.
Nikuite Pastor.
Yeah, unaweza kuniita pastor.
Kwa nini pastor? Na tunaona kuna mitume na manabii, wengine wanadiriki kujiita hata Yesu Kristo. Kwa nini umechagua pastor na sio askofu, sio mtume wala sio nabii?
No, mimi ni vyote na sijajiita. Basically ni pastor, lakini wakati huo ni askofu. Pastor kwa maana ya mlisha kondoo, anayewalisha kondoo. Pastor ni neno la Kiingereza.
Anayewachunga.
Kwa hiyo kwa lugha ya Kiswahili mchungaji. Kwa hiyo ni mchungaji kwa sababu nawachunga kondoo ili wale, yaani unawachunga kondoo ili waende kwenye malisho. Ni askofu pia. Ni askofu kwa sababu ninachunga makanisa. Makanisa physically, nayachunga kwa maana ya watu lakini na majengo. Lakini naweza nikasema ni nabii. Kwa nini nabii? Kwa sababu nina roho wa nabii ndani yangu, ya unabii ndani yangu, ambayo alizungumza kaka wakati fulani huko nyuma, namuita mimi kaka yeye. Ukisikia nimesema kaka, maana yake nasema Yesu. Kaka huko nyuma alizungumza, yani Kristo, sorry, niseme kaka, niseme roho wa Kristo alizungumza katika manabii, akasema atamwaga roho yake kwa watu wote wenye mwili, nao watatoa unabii. Kwa hiyo huyo roho ambaye aliahidiwa katika Yoeli yuko ndani yangu, kwa hiyo ni nabii. Mtume ni mtume kwa nini? Kwa sababu nimetumwa kufanya, natumika, naenda sehemu mbalimbali, kila siku nazungumza neno la Mungu. Kwa hiyo na maana yake nimetumwa, kwa hiyo ni mtume. Kwa hiyo umeona kwamba vitu vyote vimenani, lakini namalizia kabisa ni mwalimu. Kwa maana nafundisha kila siku, niko nafundisha huku na kule. Mwinjilisti. Kwa nini? Kwa sababu nainjilisha, natoa taarifa za Kristo. Kwa hiyo huduma zote tano ziko ndani ya huyu mtu mmoja. Iko hivyo. Kwa hiyo wewe niite unachoona. Ukiamua kuniita Mwalimu Caesar, it's okay. Ukiamua kuniita Mchungaji Caesar, it's okay. Ukiamua kuniita Nabii Caesar, it's okay. Ukiamua kuniita Mtume Caesar, vyovyote. Ukiniita yaani vyovyote utakavyoamua, nipo pale.
Okay, nikibakia bado hapo hapo kwenye majina. Pastor ana tofauti gani na nabii? Nabii ana tofauti gani na mtume? Na kwa nini wewe na kusikiliza unasema yote hayo yanakuhusu, lakini kuna mwingine yuko specific anajiita nabii fulani, mwingine mtume fulani. Tofauti hapo ipoje?
Zote ni huduma za Kristo. Tofauti yake ni kwamba ni yeye alivyosema, amewatoa wengine kuwa mitume, wengine manabii, wengine wainjilisti, wengine walimu, kwa ajili ya mwili wa Kristo ujengwe. Tofauti zake basically, wanaweza kusema kwamba mimi nisiwe mimi nasema, wanasema kwamba mwinjilisti kwa sababu yeye anasemaga, anazungumza pale madhabahuni, uokoke, yani hivyo. Kwa wanasema huyu ana roho ya uinjilisti. Lakini mimi waga bado najiuliza sana, okay, kwa nini unafikiria ana roho ya uinjilisti? Mimi naona kama uinjilisti ni mtu yoyote tu ambaye anahubiri neno la Mungu, anainjilisha, ni huduma. Lakini wanaposema huyu ni mtume, wanaonekana kwamba mtume tofauti yake ni kwa sababu yeye ametumwa kwenda sehemu mbalimbali kwenda kusema maneno na hakai kwenye sehemu moja. Ni kama hivyo ambavyo kama tofauti na mchungaji, yeye yuko na jengo, watu wanakuja, anawachunga pale. Nabii kwa sababu yeye anazungumza vitu ambavyo vitakuja kutokea. Hizo ndio tofauti zao, lakini kiujumla wake vitu vyote ni kitu kimoja katika Kristo. Katika Kristo hivyo vitu vyote vipo.
Okay, asante. Tunaona sasa hivi watumishi wa Mungu wanatumia vitu na kuwapatia waumini, wakiamini wakitumia vitu hivyo kadha wa kadha ndio watapata uponyaji. Ulimtaja Yesu Kristo hapo awali. Sikumbuki, unaweza ukanisaisha kwa sababu najua wewe upo deep sana kwenye masuala ya dini. Sikumbuki kama niliwahi kufuatilia mafundisho ya Yesu na nikaona anawapa watu kitu fulani wakatumie ili wapate uponyaji. Nilikuwa naona yeye anazungumza na uponyaji unapatikana hapo hapo, anafufua watu hapo hapo. Wewe unalichukuliaje jambo hili kwamba chumvi hii kachukue kaitumie ndio upate afueni ya afya yako?
Unajua kuna kitu kinaitwa imani. Kuna kitu kinaitwa imani, na imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia ile imani uliyoisikia. Sasa Yesu ni kweli hakufanya hivyo, japo kuna sehemu alitema mate chini, akafinyanga, akatoa utope, akampaka machoni, akawa sawa. Sehemu zingine hafanyi hivyo. Lakini kumekuwa na huko nyuma kumekuwa na vitu vinatumika, kwa mfano mafuta. Mafuta yamekuwa yanatumika, wagonjwa walikuwa wanapakwa mafuta wanapona siku za nyuma huko zamani. Lakini mafuta yalikuwa yanatumika pia kuwatawaza viongozi na vitu kama hivyo. Ilikuwa inaonekana kama ni swala la kuonyesha uwepo wa Mungu kwa yule mtu kwa wakati huo. Sasa leo wengi wamesikia hizo taarifa huko nyuma kuhusu maji, kulikuwa na pool of Siloam, kulikuwa na nini, yani watu walikuwa pale wanasubiri bwawa litibuke waingie kwenye maji wapone. Kwa hiyo vitu kama hivyo vinaweza vikaleta fundisho katika kipindi hichi ambalo watu wakafundishwa na wakapokea. Wakina Petro walikuwa wakiwekewa nguo barabarani, wakitembea juu yake, wakizikanyaga zile nguo, wale watu wakienda kutumia zile nguo wanapona. Na vingi vitu vingine vingi. Sasa hicho kitu kipo mpaka leo, kina trend hivyo, na watu wamekikamata hivyo na wanaamini hivyo. Ukumbuke nimesema imani chanzo chake ni kusikia. Sasa walichosikia, walisikia hicho na wakajenga imani. Ukumbuke Yesu kuna wakati anasema imani yako imekuponya. Kwa mtu anaweza kujenga imani kwenye kitu. Mimi nakumbuka wakati fulani nilikuwa kwenye dini fulani, na ilikuwa tunafundishwa na ilikuwa inafanya kwamba nguzo hii hapa, mtumishi anasema nguzo hii, yoyote atakayekuja akaishika nguzo hii atakuwa mzima. Na watu wanakimbilia pale, wakienda wakishika watu walikuwa wanapona. Ni nini? Ni imani aliyoijenga kwa wale watu, ameishika ile imani. Haina maana kwamba vile vitu vikitumika ni makosa, kwamba wamepotea au wamefanyaje. Sio kweli. Ila si vizuri sana kutoka kabisa mbali, yani wakakosa kabisa sasa kumwamini mwenyewe Kristo, wakabaki kuamini vile vitu peke yake. Kwa sababu Kristo yupo ambaye anasababisha hivyo vitu kufanya kazi. Kwa hiyo hivyo vitu vikifanya kazi, huyu mtu anatakiwa sasa aende level nyingine ya kuamini yule aliyesababisha hivyo vitu kufanya kazi. Ni level za kukua. Imani chanzo chake ni kusikia. Mmeshasikia hivi vitu vinafanya, lakini vipi? Sikia sasa kwamba kuna anayefanya hivyo vitu vifanye. Sasa inatakiwa utoke kwenye level ya kuamini hivyo vitu vinavyosababishwa na yule kufanya, uanze kumwamini yule ambaye yeye yuko katika maneno.
Okay, nikibakia kwenye imani, tumeona kuna watumishi wa Mungu hususan nchi jirani. Kuna pasta mmoja nisingependa kumtaja jina lake, mtumishi mmoja wa Mungu, lakini kulitokea tatizo la waumini wake. Yeye aliwaambia wafunge bila kula na wafe ili wakamuone Yesu. Ninyi watumishi wa Mungu hamtumii vibaya ile imani mlio install kwa watu wetu? Kwa nini inakuwa hivyo? Yaani watu wamekujengea imani na wewe sasa inatokea una wa drive kwa kiwango ambacho wanapoteza mpaka uhai.
Kuna mahali fulani mtu mmoja aliwahi kusema watu wangu wanaangamizwa. Nasikia hayo maneno. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Tatizo liko wapi? Maarifa.
Maarifa ya waumini.
Maarifa waumini. Wala sio ya yule mtu anayesema, ni maarifa ya waumini. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Ukikosa maarifa unapelekwa kama hivyo ambao hao ndugu zetu walipelekwa mpaka kwenda kwenye mauti. Kwa hiyo inawezekana yule mtumishi akatumia vibaya hiyo, lakini wale nao wamekosa maarifa, ikabidi wapokee kile kitu ambacho yule mtumishi alikitumia kuwa drive mpaka kuwapelekea kwenye hayo mauti ambayo yamewakuta.
Okay, tumetumia muda mrefu kidogo kuzungumza masuala ya dini. Nitaka nikuhamishe kidogo. Wewe ni mjasiriamali.
Exactly.
Tuambie utajiri na imani ya Mungu vinachangamana vipi? Tajiri ana nafasi gani mbele za Mungu? Maana kuna baadhi ya maandiko yanasema ni vigumu sana tajiri kwenda mbinguni kuliko ngamia kupita kwenye tundu la sindano. Hiyo kitu imekaaje? Hauogopi kuwa tajiri?
Hapana, alizungumza hivyo, lakini hiyo ya scripture inavyozungumza hivyo, mimi siwezi kuogopa kuwa tajiri kwa sababu mimi ni mtoto wa Mungu na watoto wa Mungu wote ni matajiri. Cha kwanza, yani asili yao ni matajiri. Yani ile tu kuwa mtoto wa Mungu, wewe ni tajiri by nature. Hivi vitu vingine vyote vinatokea kwa sababu tu wewe ni tajiri by nature. Kuwa na magari, kuwa na ndege, kuwa sijui na nini, kuwa na viwanda, kuwa na nyumba, kuwa nini, vyote ni matokeo kwanza ya wewe kuwa mtoto wa Mungu. Hiyo ni asili ya mtoto wa Mungu. Kwa hivyo. Kwa hiyo siogopi kuwa tajiri na in fact ningeshangaa sana kama ningekuwa maskini. Hicho ndio kitu ambacho kingeniletea shida kidogo kwenye nani. Mimi tangu nikiwa mdogo sikuwahi kuamini kwamba ninaweza kuwa maskini. Katika instinct yangu siku zote nilikuwa nikikaa, sijui ilikuwa nakujaje kwamba nilikuwa naamini tu mimi ni mtu tajiri. Mimi ni mtu tajiri, sijui. Na nifikiri ni kwa sababu ya hiyo kitu cha Mungu. Kwa hiyo hiyo kwanza. Lakini ya pili, Kristo alizungumza hicho, lakini mwisho wa siku wale wanafunzi wake walimwambia, sasa ni nani atakayeweza sasa kwenda? Kristo alimalizia, alisema lisilowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu linawezekana. Kwa hiyo matajiri kwa namna ya kibinadamu hawawezi kuingia kwenye ufalme wa Mungu, lakini kwa sababu ya Mungu wote wanaingia kwenye ufalme wa Mungu.
Tukibakia hapo hapo kwenye utajiri, tunaona kuna watumishi wa Mungu ni matajiri kweli kweli, lakini waumini wao wamekuwa wana hali zao sio nzuri sana, lakini bado tumeona wale waumini wanaendelea. Pengine unaweza kuona hata mtumishi anataka kununua gari, wale waumini ambao ukiangalia hali zao sio njema sana wanamchangia mtumishi kununua ili apate gari, wakati pengine huyo muumini hata baisikeli hana. Nini kipo hapo?
Kilichoko hapo ni upendo, namba moja. Hata kama ukiwa sio mahusiano sahihi, ila kwa yule muamini ameweka upendo wa dhati kwa mtumishi wake. Anampenda kiasi kwamba yuko tayari yeye asiwe nacho, yule awe nacho. Hiyo ni asili tu ya mwanadamu. Mwanadamu yoyote akimpenda mwanadamu mwenzie, yuko tayari yeye akose, yeye apate, yule apate. Sasa kipindi hicho yeye angalii anacho au hana. Yeye kinachoangaliwa hapo ni ule upendo alionao kwa yule ndugu. Kwa yule ndugu akizungumza chochote, lazima yule akifanye kwa sababu ya ule upendo aliyokuwa nayo juu ya huyo mtu. Kwa hiyo ni nini kilitumika mpaka huo upendo ukajengeka? Hiyo ni kesi nyingine, lakini upendo umejengeka. Mtu mmoja anaweza kusema ana watapeli. No, aliyawajengea upendo.
Inawezekana aliwajengea upendo katika namna ya utapeli. Upendo gani? Aliwajengea upendo wa kumwamini na kumpenda.
Ni upendo. Naona wadhamini wananivuta shati hapa. Naomba tuwapishe tuweze kuwasikiliza. Ni kampuni ya Grace Products Limited na anayedhamini kipindi hiki ni dawa ya meno ya Zoa Zoa.
Grace Product, bidhaa bora za asili. Grace Zoa Zoa, it's a family way to go. Tumia sabuni ya Zoa Zoa kuiweka ngozi yako safi na laini. Tumia dawa ya meno ya Zoa Zoa kwa ulinzi wa meno yako na kinywa chako. Ipo Zoa Zoa ya meno ya wakubwa na ipo Zoa Zoa ya meno ya watoto, na ina fluoride kwa matatizo harufu mbaya mdomoni, inazuia fizi kutoka damu, ganzi ya meno bye bye, kung'oa meno bye bye.
Bidhaa za Grace Product zinapatikana kwenye maduka yote ya dawa, vipodozi, supermarket pamoja na maduka ya kawaida. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba 0782805777. Unaweza kutufollow Instagram @GraceVipodozi. Wote tunawakaribisha.
Zoa Zoa is the way to go.
Karibu tena Pastor Masisi. Pastor Masisi ni mtu wa aina gani? Ukiachilia mbali utumishi wa Mungu, upande mwingine wa wewe ni upi? Ni mtu wa aina gani ukiachilia mbali shughuli zako za kitumishi za Mungu?
Nafikiri umetoka kusema tu ni mjasiriamali. Sijui labda na yenyewe nayo ukiniambia nikiachilia mbali na hiyo.
Iachilie mbali hiyo. Nataka masuala ya kijamii.
Pastor Masisi ni mume. Ni mwanamume, mume wa mke mmoja.
Na unampenda mke wako.
Sana.
Okay.
Mwanamume, mume wa mke mmoja. Mwenye upendo na familia yake, anayejali wakati wote. Asiyependa mambo mengi ya nje ya nyumbani kwake. Anayependa nyumbani kwake kuliko kitu sehemu nyingine yoyote. Pastor Masisi ni mtu ambaye nje ya ofisi 90% ya muda wake nje ya ofisi kazini ni nyumbani kwake. 5% au 10% ndio anaweza kutumia nje ya nyumbani kwake, kwa maana ya kwenye familia yake. Kwa hiyo huyo ndio Caesar, ambapo kipindi cha nyuma wakati tuko bado sijatoka kwenye familia yangu, walinilebo jina moja, wakawa wananiita ni antisocial.
Kwamba sio mtu wa kujichanganya changanya.
Sio mtu wa kujichanganya changanya, ni mtu tu ambaye yeye anapenda kuwa mwenyewe. Mimi napenda kuwa na mwenyewe, yani napenda sio mwenyewe katika maana nisiwe na familia. Yani napenda niwe na familia yangu nyumbani. Sipendi mambo ya kwenda sijui huko si wapi si wapi. Naendaga, lakini sio biashara yangu sana.
Nimekuona kwenye kwa nyakati tofauti tofauti ukiongea na makundi ya vijana, hususan wale waathirika wa dawa za kulevya. Kwa nini ulijichagulia kundi lile na sio kundi lingine la watu wenye matatizo kama hayo?
Mimi nimepita huko. Mimi wale walikuwa marafiki zangu. Na sio marafiki zangu. Sijala madawa ya kulevya, lakini nimevuta bangi sana.
Okay.
Yeah. Na wamekuwa rafiki zangu, wamekuwa rafiki zangu. Nawafahamu. Nawafahamu.
Kwa nini uliacha bangi?
Sikuona maana yake sana. Basically nilivuta kwa sababu ya mkumbo.
Okay.
Kwa sababu wakati ule sisi tunakuwa miaka ya 80, unakuwa kuna ile tendency ilikuwa unasema, kuna neno unasema mtoto wa mama. Sasa ukiwa ukai vijiwe ukutani hivyo wanakuita mtoto wa mama. Alafu kuna lugha nyingine wanasema mifugo. Ah, huyo mtoto mifugo. Unaelewa?
Mimi hicho kitu kwa kinanikera sana. Mimi sio mtoto wa mifugo, mimi sio mtoto wa mama.
Mimi mtoto wa mama.
Mimi hamna. Kwa hiyo na mimi nalazimisha. Mimi nyumbani kwetu ilikuwa haturuhusiwi kutoka toka. Lakini nilikuwa nalazimisha kutoka ili niende nikutane nao jamaa zangu. Alafu nikifika kule sasa nawakuta sasa wanavuta bangi. Na mimi siwezi kukubali waniambie mtoto wa mama kwa sababu sitaki kuchukua kijiti.
Kwa hiyo ikabidi utumie ili kuiweka kapuni wewe mtoto wa mama.
Inabidi nitumie. Ya, nachukua kile kijiti. Na nakumbuka wakati huo tena nikaenda form 1. Nilipoenda form 1 nilienda shule moja Morogoro. Sasa sehemu ile ambayo nilikuwa nimekaa tulikuwa tunaita Mtembani kwenye hostel pale kwa Father Kanuti. Morogoro pale. Nilikuwa nasoma Kigurunyembe by the way.
Okay.
Sasa pale mimi nilikuwa nakaa hosteli pale. Sasa sehemu ambayo mimi nilikaa kuna kona moja inaitwa Cobra Jibo. Yani sehemu huko nakaa Masea. Sasa mimi nilipofika pale na mimi sasa inabidi tena nijionyeshe kwamba na mimi sio mtoto wa mama. Kwa hiyo lazima na mimi nipokee kijiti. Lakini baadaye nikuja kugundua, mbona hainisaidii kitu chochote. Yaani sana sana nikivutaga nika najisikia vibaya.
Okay. Kwenye kundi hilo la vijana ambalo unawaendea na kuzungumza nao, umefanikiwa kwa kiwango gani kuwasaidia?
Naamini mafanikio ya kiwango kikubwa kwa wale ambao nimewafikia. Hapo vijana wengi kadhaa ambao nawajua na nakutana nao ambao wakati tunaanza kuzungumza nao mimi na mke wangu walikuwa hawana mwelekeo. Lakini leo ni watu wenye mwelekeo na wengine wametengeneza familia kabisa na mambo yanaenda. Kwa hiyo mafanikio ni makubwa sana.
Na nini plani yako kwao? Ni kuwatembelea na una wa inspire tu unawaacha, au kuna plani in the future?
Mimi na mke wangu pamoja na kampuni yetu tuna plani kubwa sana, mpango mkubwa sana ambao tunautengeneza bado. Upo kwenye pipe na uko kwenye final stages. Utakuwa hautahusisha tu vijana hawa tu, utahusisha nani tofauti tofauti, kada tofauti tofauti, hadi watu waliofanikiwa kabisa, wa na mama wajane, watu kama hao wenye wavuta madawa kwa nini, kuwaingiza kwenye mrija wa uchumi. Yaani tunatengeneza mpango ambao watu watakuwa wameingia kwenye mrija wa uchumi. Wengine unajua wanafikia katika ile hali kwa sababu ya ile hali za uchumi wanazoziona wanapitia. Kiasi kwamba kuna mmoja alikuwa anashuhudia, anasema yani anaona ni bora avute azime, afu siku inapita hajui imepitaje.
Okay.
Unaona hiyo? Anazima, yani anasema kwamba wanavuta, wanavuta, kumbe wanavuta mpaka sumu za panya na kila kitu. Sasa ile akishavuta ule bangi amechanganya na sumu ya panya na nani na madudu mengine, akifuta ile akizimika, siku imepita, kesho yake inaanza upya, anaanza kuwaza kidogo, haitapita muda mrefu tena anavuta tena anazimika. Unakuta kwamba huyu mtu unaweza ukamwambia vitu vingi akafikiria sana kubadilika, lakini kama uchumi wake haujabadilika, pia nawe tumegundua ni challenge. Kwa hiyo mpango tulionao ni kwamba tunaleta hiyo project ambayo itawasababisha wao wasiwe tena na tatizo la kiuchumi. Yaani swala la uchumi itakuwa alipo, kwa sababu huo mpango utakuwa watakuwa wanaufanya vizuri sana, kwa sababu huo mpango unahitaji tu mtu aweze kuongea tu. Yaani tutakuwa tunataka tuwaajiri, basically niseme tunataka kuajiri kila Mtanzania ambaye hana kazi apate kazi Grace Product. Sio mwenyewe ninachosema.
Okay.
Kila Mtanzania. Nimeropoka sana.
Ni jambo pana unapozungumzia kila Mtanzania, unazungumzia watu zaidi ya milioni 60. Nadhani hiyo tutatafutia siku tutazungumza kwa urefu zaidi.
Kabisa.
Nataka tuende hapo kwenye biashara. Unafanya biashara ya vipodozi bila shaka.
Exactly.
Kwa nini ulichagua vipodozi na sio biashara nyingine?
Mimi wala sijui vipodozi sana, sikuwa najua. Mimi ni mtu ambaye kazi yangu ni mawasiliano, ICT.
Ni IT labda nasema IT. Mimi professional ni mtu wa IT, nimekuwa nafanya kazi kwenye IT kwa muda mrefu. Lakini mke wangu yeye aliingia kwenye vipodozi tangu zamani sana. Na akawa anafanya. Na katika kufanya kwake, mimi nilichungulia nikaiona opportunity kubwa kwa mbali. Yeye anaifanya, alikuwa anaifanya kwa uchache sana, kwa udogo sana. Lakini mimi nikaichungulia nikaiona this is it. Na niliamua kuabandon kampuni yangu ya IT.
Okay. Na ukaona uelekeze nguvu pale.
Nikaelekeza nguvu, nikamwambia hebu tuelekeze nguvu hapa kwa sababu naona hapa future ni kubwa kuliko hichi ninachokifanya. Kwa hiyo nikaingia. Kwa hiyo it was almost automatic.
Okay. Unaionaje baada ya miaka mitatu mitano ijayo kampuni yako ya Grace Products?
Kampuni yetu, point of correction, kampuni yetu ya Grace Product ninavyoitazama miaka 5 inayokuja, kama nilivyokuambia, tuna mpango kwa ajili ya Tanzania wote.
Asante mpenzi mtazamaji, na tumefikia mwisho wa kipindi chetu hiki. Tuonane wiki ijayo. Asanteni sana. Na ulikuwa unatutazama chini ya udhamini wa Grace Product kupitia bidhaa yao ya dawa ya meno ya Zoa Zoa. Karibuni tena.